Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV popote pale ulipo. Karibu sana. Kipindi hewani ni salamu za mwisho wa mwezi, salamu za Promover TV za mwisho wa mwezi. Hiki ni kipindi ambacho tumekuwa tukifanya kila mwisho wa mwezi tangu mwaka 2024 ulipoanza, tunaendelea nacho. Ni kipindi maalum kabisa ambacho tunakutana hapa kwa ajili ya kusalimiana, lakini pia kuelezana mawili matatu, kitu gani ambacho tumekifanya, tunategemea kufanya nini. Kwa hiyo ndio salamu zenyewe hizo, tunasalimiana hapa. Kwa hiyo ni kusalimu popote pale ulipo, asante sana. Mimi niko salama kabisa, si jambo. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera hapo yupo David Robert. Sasa hiki kipindi kama nilivyokuambia ni cha salamu, na huwa tunaelezana, tunasalimiana kwanza, alafu pia tunaelezana kitu gani kinaendelea hapa katika TV yetu pendwa kabisa ya Promover TV, katika masuala mbalimbali, ikiwemo kujenga makanisa, kampeni mbalimbali tunaendelea nazo na vitu vingi. Sasa karibu sana katika siku ya leo ambapo tunaangazia salamu za mwisho wa mwezi Agasti 2024, yani salamu za mwisho wa mwezi wa 8 2024. Pengine unaangalia hii ikiwa ni mwanzo kabisa wa mwezi wa 9. Ubarikiwe sana na hongera kwa kufikia mwezi mpya wa Septemba. Lakini pengine unaangalia ikiwa ni mwisho wa mwezi wa 8 hapa, unaangalia mwisho kabisa mwezi wa 8. Pia nikupongeze kwa kufika mwisho wa mwezi ama mwezi wowote, wakati wowote ambapo unaangalia, ujue tu kwamba hizi ni salamu za mwisho wa mwezi Agasti 2024, yani tumerekodi mwisho kabisa wa mwezi wa 8 mwaka 2024. Sawa, basi nikujuze kile ambacho tuko nacho katika salamu za siku ya leo. Kwanza kabisa ni kukupongeza na kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa ni mdau mkubwa sana mwanafamilia hii ya Promover TV. Nikimaanisha mwanafamilia na maanisha kwamba wale ambao mmekubali kusubscribe, tuna subscribers. Kama unavyofahamu Promover TV ni online TV ambayo ipo YouTube, na wanafamilia ni wale ambao wamesubscribe, wale ambao wamekubali kubonyeza neno subscribe ili kuwa wanachama, wanafamilia wa TV hii. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambao umefanya hivyo, na wewe ambaye haujafanya hivyo nikukaribishe, nikuhamasishe uweze kusubscribe. Usio unaangalia tu alafu unaondoka. Ukiangalia hakikisha unabonyeza ile neno subscribe ili iwe familia kubwa. Inavyoendelea kuwa familia kubwa ndio nguvu zinaongezeka pia, na hizi jumbe na vitu vizuri tunavyovileta vinakuwa vinawafikia watu wengi kwa urahisi zaidi. Tulikuwa subscribers 145,000, 145,000 katika ripoti ya mwisho wa mwezi Julai, yani mwisho wa mwezi wa 7 pale wakati nakuletea ripoti tulikuwa mpaka tunafunga mwezi tulikuwa subscriber hao, yani tumefikia 145,000. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza tumekwisha fikia 148,000, 48 pointi kama mbili hivi, nikimaanisha na 200, na maana 148,200 mpaka tunafunga huu mwezi wa 8 huu tunapoingia huu mwezi mpya wa 9. Kwa hiyo mbili hapa tatu, na nadhani tutaendelea pia, tutakuwa zaidi na zaidi. Tunaelekea sasa 150,000, baadaye 200,000 na kuendelea na kuendelea. Tunatamani iwe ni familia kubwa kabisa ya wale ambao wanafuatilia Promover TV. Kwa hiyo hakikisha una share vipindi vyetu, una share live, una share linki mbalimbali ambazo unazipata kupitia Promover TV, ili basi endelee kuwa familia kubwa na ili watu wazidi kubarikiwa na wakipate kile ambacho na wewe unakipata. Kwa hiyo usiwe mchoyo, hakikisha una share kwa watu wengine wengi na tutabarikiwa wote. Hiyo ni kuhusu subscribers. Lakini pia ukiachana na hilo, salamu nyingine ambayo ni muhimu sana ya ikufikie ni kuhusiana na kampeni kubwa kabisa ya kujenga makanisa. Tunayo kampeni ya kujenga makanisa ambayo tumeianza Ni mwaka wa pili sasa tunaendelea nayo, na ni kampeni ambayo imekuwa na matunda makubwa sana na makanisa yanaendelea kujengwa. Tunamshukuru Mungu sana wewe ambaye unaendelea kutusupport katika kampeni hiyo. Mungu akubariki sana. Na huwa tuna changizo, tunakusanya pesa na tukipata pesa tunapeleka kwenye baadhi ya makanisa ambayo tumewiwa kuyafikia, tumewasiliana na tumekubaliana tufike huko kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lengo letu tujenge makanisa zaidi ya 20 kila mwaka. Na sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwaka 2024 na yako makanisa ambayo tumekwisha yajenga na mengine tunaendelea kuyajenga. Na katika kampeni hii ya kujenga makanisa, Jenga Makanisa na Promover TV ni kampeni endelevu, imeanza miaka ya miwili iliyopita na itaendelea. Kwa hiyo nikikupatia salamu kuhusu kampeni hii, kila ambacho kimefanyika mwisho wa mwezi huu wa 8, mwezi huu unaoisha, tumekuwa na ujenzi wa kanisa la kule Ngunga. Hili ni kanisa ambalo tumeanza nalo tangu mwaka unaanza na tunaendelea nalo. Kule Ngunga mambo ni mazuri kabisa. Mara ya mwisho tumekuletea picha pale ambapo tumefikia, lakini pia mwezi huu sasa mwisho, ripoti hii ya mwisho wa mwezi huu pia tunakuletea picha ili uweze kuangalia pale ambapo tumefikia katika ujenzi. Ni hatua kubwa sana. Ilikuwa imefika kwenye hatua ya madirisha hivi, lakini sasa hivi tayari imepigwa renta pale na tunategemea kupaua hivi karibuni. Aha, kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Tukushukuru sana wewe na hata mchungaji wa kule Ngunga. Ngunga ni kijiji ambacho kipo katika mkoa wa Simiyu, kinapatikana huko, ni jirani na mkoa wa Mwanza. Kinapatikana huko na tulifika huko tukakutana hili kanisa tukaguswa kwanza kulijenga na tumeendelea, tumefikia hapo. Kwa hiyo nikushukuru sana. Kwa hiyo kuna kanisa hili la Ngunga, lakini pia kuna kanisa kule Kahama, makanisa kama mawili, na kuna kanisa Mwanza. Hali kadhalika kuna taarifa nzuri kwamba kuna kanisa lingine ambalo linapatikana Kahama, wapi? Shinyanga vijijini kule. Hii ni taarifa nzuri kweli kweli kwamba kupitia hii kampeni pia tumelifikia kanisa lingine ambalo liko Shinyanga vijijini. Mungu akubariki sana. Sasa nataka tuanze na hili kanisa la Ngunga. Uone picha kidogo, nikuoneshe picha tulipofikia. Mchungaji Emmanuel amezungumza pia machache kuhusu kile ambacho kinaendelea, utamsikia. Lakini kwa sasa hebu tazama hizi picha vile ambavyo tumeendelea katika hii kampeni ya ujenzi wa hili kanisa kule Ngunga na pale ambapo tumefikia. Ukiangalia kuanzia kwenye msingi mpaka hapo, ni kanisa ambalo ni kubwa sana, na kwa kijiji kama kile cha Ngunga tunayo kila sababu ya kushukuru Mungu na kwenda kifua mbele kabisa, kwa sababu ni kanisa kubwa sana kwa eneo kama lile. Ni kanisa kubwa na linapendeza na tunatumaini kwamba litakamilika hivi karibuni. Kwa hiyo angalia hizo picha, picha nzuri kabisa hapo. Aha, ujenzi umefikia hapo. Ukiangalia upande huo, sasa tu ndani ukubwa kama unavyoona, lakini pia nje hapo, kwa nje unavyoona kwa urefu sasa tumefikia kwenye renta hapo, na tutaanza kuweka mabati hivi karibuni. Kwa hiyo ni hatua nzuri. Hebu nikupatie pia nafasi umsikie mchungaji kiongozi, mchungaji mwenyeji ambaye ndio anaendelea yule, anaitwa Mchungaji Emmanuel, ambaye yeye ndio mchungaji kiongozi katika kanisa hilo. Yeye pia ataeleza machache. Tumeweza kumfikia katika mwisho wa mwezi huu hapa kwenye ripoti hii, tukasema tukuletee umsikie yeye mwenyewe anasemaje katika ujenzi wa hilo kanisa. Msikie kidogo hapa.
Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel wa kanisa la Holy Ghost Revival Ministry. Hapo mwanzo nilijitambulisha tukiwa na kampeni ya ujenzi, na leo ninamshukuru Mungu tumemaliza hatua ya kwanza kwa ajili ya kulikamilisha jengo. Ukiangalia hili ni jengo ambalo tumelikamilisha kwa hatua ya kwanza, nikimaanisha ya kwamba bado halijapauliwa, bado halijapigwa lipu, bado halijawekewa milango na bado halijakamilika kabisa kama inavyotakiwa, hata mpaka chini na nini na nini, lakini tumekamilisha hatua ya kwanza ya kulinyanyua jengo, na leo tunamshukuru Mungu ambao ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 2024, Bwana ametubariki, tumekamilisha jengo hili. Wewe ambao ukiendelea kutusapoti kupitia mtandaoni, Umetuona ukatoa fedha yako kwa ajili yetu kuendeleza ujenzi huu, na leo na mimi natoa ripoti kwamba tumefikia hatua hiyo ya kwamba jengo limekamilika. Tupo mahali hapa Ngunga tukimtumikia Mungu, ni kijijini kabisa. Na hapa ninamshukuru Mungu kwa hatua hii. Ni hatua moja ambao kwenye kijiji chetu ni nzuri. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hatua hiyo. Basi zaidi sana Promover TV ambao tunafanya nao kazi, wanakuja hapa kufuatilia na wanatuweka mtandaoni, na wakati mwingine umetoa fedha yako. Basi ni kwa hatua hii ambayo tumefikia. Mungu aendelee kukubariki sana. Basi ukifika wakati mwingine tena limeingia kwenye wakati mwingine sasa wa kwanza kulipaua, usisite mwana wa Mungu. Kama nilivyozungumza, ukitoa fedha yako itafanya kazi ya Mungu kama ulivyotoa. Na ndio maana tumefika katika hatua hii mpaka kufikia hii leo. Basi ni shukuru sana, ni shukuru sana hasa zaidi sana Promover TV kwa hatua hii ambayo tumefikia, wamekuwa nasi bega kwa bega. Nimesema naitwa Mchungaji Emmanuel, ninatumika katika huduma ya Holy Ghost Revival Ministry. Niko mahali hapa Ngunga kwa ajili ya huduma na kazi ya Mungu. Unavyoniona hivi, nilikuwa nachakalika kwa ajili ya kulijenga jengo. Shangaa kwamba mchungaji amekuwaje, na mimi nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo kwa namna hii unavyoniona ni kwa ajili ya kwamba nilikuwa nawajibika, sio kwamba mimi niwe bosi naagiza, na mimi namtumikia Mungu kwa nguvu zangu. Kwa hiyo nashukuruni sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Huyo ni mchungaji Emmanuel, umemsikia hapo akitueleza ujenzi unavyoendelea na tulipofikia. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kutoa pesa yako kwa ajili ya kujenga makanisa kwenye kampeni hii ya Jenga Makanisa na Promover TV. Tukiachana na kanisa hilo, pia kule Kahama mambo ni mazuri kabisa. Nilikueleza katika ripoti ya mwisho wa mwezi Julai kwamba tutafika kule Kahama tukuletee kile ambacho kinaendelea, na mambo ni mazuri. Kuna makanisa mawili ambao wako kwenye mpango huu ama kwenye kampeni hii. Kuna mchungaji mmoja ambaye anajulikana kama Samson na kuna mchungaji mwingine anajulikana kama Chacha. Wote hawa wana taarifa njema, wana habari njema, mambo ni mazuri kabisa na wamefikia sehemu kubwa. Tuanze na mchungaji Samson Butuba. Yeye sasa hivi kanisa lilipofikia, tazama hizi picha. Hili ndio kanisa ambalo linapatikana pale Kahama. Ni Kahama mjini tu pale pale, nje kidogo, lakini ni pale pale manispaa. Na unavyoona mpaka sasa kanisa ndo linaonekana kama hivyo, na ni kanisa kubwa, kanisa zuri. Na taarifa nzuri ni hivyo kwamba kanisa limefikia kwenye kupaua ama tunasema kuwezeka. Unaona kanisa tayari wameanza kuwezeka hapo, mabati mazuri kabisa huku wanayaita ya msauzi tayari yameanza kuwekwa hapo. Kwa hiyo ni kanisa ambalo linapendeza na mchungaji, kwa niaba ya mchungaji amenituma nikueleze kwamba asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kutuma pesa yako kwa ajili ya kujenga kanisa hilo la huko Kahama, Kahama manispaa ya Kahama huko. Kwa hiyo ubarikiwe sana sana. Tazama hizo picha. Tazama hizo picha. Unaona kabisa sasa bati linawekwa hapo, mafundi wako bize, wako site wakiwa wanaweka bati hapo, na ni kipande kidogo tu, lakini mpaka tunavyozungumza sasa wamefika hatua kubwa zaidi, tofauti hata na hapo ambapo tumechukua picha. Kwa hiyo ujenzi unaendelea pale Kahama, na tunaamini kwa neema ya Mungu kwamba litakamilika, bati lote hilo la msauzi litakamilika, na baada ya hapo tutakuletea pia picha uweze kufahamu kitu gani kinaendelea katika ujenzi huo. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri, na tukushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuchangia, umeendelea kutoa pesa yako. Na unaona hapo mchungaji Samson anakushukuru sana. Kama unavyoona kanisa liko vizuri na linapendeza sana sana. Asante. Hiyo ni Kahama. Bado tupo Kahama, pia tunaenda kwa mchungaji mmoja, mchungaji mwingine ambaye huyu anajulikana kama Chacha, mchungaji Ezekiel Chacha, ambaye pia yeye amefikia hapa. Tazama hizi picha. Yeye kwenye ujenzi amefikia hatua hii, kama ambavyo tulikuletea kule nyuma. Walikuwa katika hatua ya chini sana mwanzo, na hatua ya madirisha dirisha hivi. Sasa hivi mambo yako hivi.
Unaona ni kanisa limefikia hapo katika picha unaona, kwa wale ambao mnatazama kupitia Promover TV. Kwa wale ambao unasikiliza, nitajaribu kukusimulia tu kwa sauti ili kufahamu kinachoendelea. Lakini kanisa hilo limefikia katika hatua hiyo na lenyewe limebaki tu kuwezekwa sasa, kupaua pale kwa ajili ya kuweka kenchi pale na kuweka mabati mazuri kabisa. Kwa hiyo limefikia hatua hiyo, ni hatua kubwa sana kama unavyoliona na linapendeza sasa tofauti na awali. Kwa hiyo kwa niaba ya mchungaji Chacha, mimi nikushukuru sana na nikupongeze pia kwa kuendelea kusapoti kanisa hilo na kuisapoti kampeni ya kujenga makanisa. Tazama hizo picha kama unavyoona, kama unavyoona hapo, na zinapendeza kweli kweli. Ujenzi unaendelea pia na ni hatua kubwa, ni wanatumia matofali mazuri kabisa, matofali ya block. Na ni kanisa la kisasa, ni kanisa kubwa kweli kweli, na kwa neema ya Mungu tutatembelea tena Kahama hivi karibuni ili pia tumpatie nafasi huyu mchungaji pamoja na mchungaji Samson wazungumze mawili matatu, lakini kwa sasa tunakuletea tu hizo picha uweze kuona pale ambapo tumefikia katika swala zima la ujenzi. Na tukitoka Kahama tuko kwenye ukanda huo huo wa ukanda huo wa ziwa, maeneo haya tunaenda Shinyanga. Shinyanga vijijini kule kuna kanisa ambalo kupitia kwa huyu huyu mchungaji Chacha, yeye ameenda kusimamia kanisa lingine ambalo linapatikana kule Shinyanga vijijini. Jambo ambalo ni zuri kabisa, jambo ambalo ni zuri kabisa. Shinyanga vijijini kuna kanisa ambalo limeanza kujengwa na linapatikana kwenye kijiji kinaitwa Mwakitolio, kama sijakosea, Mwakitolio huko Shinyanga vijijini, kanisa limeanza kujengwa. Wacha nikuoneshe hizi picha. Hizi picha ambazo unaziona hapa ni hili kanisa ambalo kwa juhudi za mchungaji Chacha pamoja na wadau wa kujenga makanisa wameanza kujenga hili kanisa. Kwa hiyo hili ni kanisa jipya ambalo tume kupitia kampeni hii tumeanza kulitambulisha kwako ili pia uendelee kuchangia kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa. Tazama picha hapa, ni kanisa ambalo limeanza, unaweza ukasema mbona imekuwa ghafla sana, lakini ni kwa neema ya Mungu tu wamefikia hapa. Hapo walipofikia sio kitu kidogo sana kwa kijiji kama kile Mwakitolio kule Shinyanga vijijini, kwa hatua ambayo wamefikia hapa, hakika jina la Bwana libarikiwe. Tazama video hii inaonyesha kabisa vizuri, na picha hizi zinaonyesha vizuri kabisa wamefikia hatua hiyo, level ya madirisha hivi. Kwa wewe ambaye unasikiliza nikiwa nakusimulia, ni level ya madirisha hapa pakiwa panapendeza kabisa, na wametumia matofali ya kisasa kabisa, na ni kanisa kubwa. Ripoti zaidi itakuja, tutakueleza na tutakuonesha zaidi kuhusu hilo kanisa la huko Shinyanga vijijini. Asante. Tukiwa bado kwenye kampeni ya kujenga makanisa, nilikwambia tutaangazia baadhi ya maeneo na baadhi ya makanisa ambayo tumeyafikia. Kuna kanisa lingine liko Tabora kwa mchungaji huyu ambaye tulikueleza habari zake kwenye kampeni kwenye ripoti iliyopita mwezi wa 7 tulikuletea ripoti hii na tulikueleza kwamba mchungaji anaendelea na ujenzi na anashukuru, na tulikuonesha baadhi ya picha pale ambapo tumefikia kule Tabora, Tabora Tanzania, ukanda wa kati kabisa pale wa nchi ya Tanzania. Ndipo ambapo kanisa hili linapatikana Tabora, na mchungaji anafurahi sana na anakushukuru sana wewe ambaye umemshika mkono kwa lolote lile, kwa senti yoyote ile, na kupitia kampeni yetu ya kujenga makanisa. Leo tunakuletea picha kuhusu hilo kanisa la Tabora kwa mchungaji Tumaini Mihalalo. Hapa ndipo ambapo tumefikia. Tazama hizi picha, tazama hizi picha kwa uzuri kabisa, unaona. Na mwanzoni hata ilikuwa hakuna hata madirisha, na hata hali yake ya nyuma, bila shaka kama unafuatilia unakumbuka jinsi ilivyokuwa. Lakini hebu leo tazama hizo picha, tazama hapo. Kanisa limezibwa, limewekwa vizuri, wameripea hapo na inapendeza. Mwanzoni mchungaji alitoa kauli ya kusikitisha sana akisema kwamba wakiwa wanaondoka kanisani tu kwa sababu hakuna milango na madirisha, kuna watu wengine huwa wanaingia mle ndani wanafanya wanajisaidia, tutumie hiyo lugha, wanajisaidia haja ndogo haja kubwa mle kanisani. Lakini sasa hivi hakuna hiyo tena. Kama unavyoona kanisa linapendeza na linaendelea kujengwa, linapendeza kwa kweli.
Mchungaji Tumaini Mihalalo anashukuru sana sana wewe ambao umeendelea kusupport kampeni hii na kumsupport yeye mwenyewe. Kama ambavyo tulileta ripoti hii, tulileta ushuhuda wake pamoja na kanisa hilo katika video zetu za nyuma. Hebu tumsikilize kidogo, maana tulipata nafasi ya kuzungumza naye mchungaji na alitueleza machache kuhusu ujenzi wa hilo kanisa ulipofikia. Tumsikie hapa mchungaji Tumaini Mihalalo, alafu baada ya kumsikia tutakuja tuendelee na ripoti yetu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Mchungaji Tumaini Simoni Mihalalo, niko Tabora mjini. Hapa nilipo nipo kwenye eneo letu la kanisa. Kanisa letu linaitwa Hosana Mbarikiwa. Mahali hapa tunashukuru Mungu. Hapa tulipo tulikuwa na nyumba ya kuabudia ambayo tulikuwa sio nzuri. Sasa Mungu ametupa neema baada ya kuweza kutushika mkono watu ambao tuliwaomba, ndugu na jamaa, marafiki. Hapa Mungu ametufanikisha, tumemaliza jengo na bahati nzuri tumepaua, lakini tuna changamoto ambayo ipo sasa. Changamoto yetu bado tunahitaji msaada wako wa maombi, msaada wako wa fedha kwa ajili ya kutusapoti. Eneo letu la kanisa kama ulivyoona ni eneo ambalo tayari kuna mabati ambayo tumemalizia, lakini kuna tofali ambazo bado hatujamalizia kutungilia, lakini mle ndani bado hatujaweka sakafu wala hatujapiga lipu, lakini madirisha ni milango. Mara nyingi huwa tunakuta kanisani humo watoto wamejisaidia ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye yuko tayari kutuombea na kutushika mkono ili tuweze kuziba madirisha, tuweze kuweka na milango, ili kwa ajili ya kuweza kudhibiti jambo hilo la watoto kuchezea ndani ya jengo, pia kujisaidia ndani ya jengo. Kwa hiyo tunahitaji maombi yako, tunahitaji sapoti yako kwa njia yoyote ya fedha. Mahitaji tunayoyaomba ni kwamba changamoto tulionayo ni hiyo, lakini si hivyo tu. Mimi kama mchungaji unayenionea mahali hapa ni mtu ambaye Mungu amenipa neema kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuwafungua watu waliofungwa wenye shida mbalimbali. Lakini hitaji letu, wako watu ambao wametushika mkono. Hatukuwa hivi tulivyo kwa ajili ya jengo ambalo umeliona. Ni msaada wa kwako, ni msaada wa wengine, marafiki ambao tumewaomba, hatimaye tukafikia eneo hili. Sasa wewe ambao unaendelea kuguswa, mahitaji ni hayo. Lakini ndani ya kanisa humu bado choo chetu hatujawa na choo rafiki. Choo chetu ni choo ambacho kwa kweli ni mtu anaingia tu kwa sababu ya shida, lakini choo chetu bado ni shida, na ndani ya kanisa hatujaweka floor kama mlivyoona ni vumbi. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako, uendelee kutubeba kwenye maombi, na pia kama una chochote cha kuweza kutusaidia itakuwa ni jambo jema sana. Nitafurahi sana. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Niende kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, yupo ndugu yangu hapa ambaye ananisikiliza. Nahitaji neema yako Bwana. Nahitaji Bwana ukamtendee kwa kila mtu ambaye anatazama jengo hili, anatamani kutusaidia, anatamani kuguswa kwa ajili ya milango, kwa ajili ya choo, kwa ajili ya viti, kwa ajili ya milango, kwa ajili ya vyombo vya kanisa. Nahitaji Mungu kamtendee, awe na moyo wa kuweza kujitoa. Nami naamini Bwana kwa ajili ya kazi hii hutoiacha, naiweka mikononi mwako Bwana, na ndugu zangu hawa ambao wako tayari kutusapoti katika jina la Yesu Kristo. Kwa vifungo ambavyo vimefunga biashara yao, vimefunga familia zao, zikaachie kwa jina la Yesu Kristo, mafanikio yakawe makubwa, nao e Bwana kumtumia kwa furaha. Tunaamini wewe ni Mungu na ijibu, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki na kukuinua kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Safi namna hiyo, mtazamaji na msikilizaji, hii ni Promover TV na ni tupo kwenye report ama salamu za mwisho wa mwezi Agasti 2024. Tumemsikia mchungaji Tumaini Mihalalo akitueleza hapo kuhusu ujenzi wa kanisa ulipofikia. Tukushukuru sana kwa niaba yake kwa mara nyingine tena nikushukuru sana wewe ambaye umejenga kanisa hilo na makanisa mengine, na wewe ambaye unaendelea kushiriki katika kampeni nzima ya kujenga makanisa. Sawa, tutoke huko kanda ya kati ya Tanzania, sasa turejee tena mpaka katika kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa Hapa anamaanisha Mwanza. Mwanza pia katika kampeni hii kwenye bajeti yetu ambayo tumeipata pia tuliweza kutoa baadhi ya sehemu kwa ajili ya kuwezesha maendeleo ya kanisa moja la mtumishi mmoja wa Mungu ambaye tumekuwa tukimuona pia kwenye Promover TV, anajulikana kama Bishop Robert Magumba, Josephat Magumba. Josephat Magumba ndio mchungaji ama askofu ambaye anapatikana kwenye hili kanisa ambalo kupitia kampeni hii mwisho mwezi huu hapa tunavyozungumza pia tumefikia katika kanisa hilo ambalo lipo Mwanza Igoma, na kama unavyoona katika picha hapa tumeweza kusaidia katika ujenzi wa floor. Tulisema kwenye kampeni hii kwamba hatuhusiki tu na kujenga makanisa ambayo bado hayajajengwa, lakini pia hata makanisa ambayo yameshajengwa lakini hayajakamilika, kwa neema ya Mungu tunayafikia pia kulingana na bajeti yetu, tuna sapoti kwa kiwango fulani ili utukufu wa Mungu uonekane pale. Kwa hiyo tumelifikia hili kanisa, na kama unavyoona hapo baadhi ya picha zikionyesha ujenzi, ni ujenzi wa floor tunasema, ama sakafu, jamvi wengine wanaita, yani pale chini pa kukanyagia kwenye madhabahu pamoja na kanisani. Kuna pesa kidogo sana ambayo tumeitoa kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa katika mwisho huu wa mwezi wa 8, na tumeipeleka kwenye hilo kanisa. Na kwa niaba ya mchungaji Magumba ni kushukuru sana, na amekushukuru sana. Endelea kusupport campaign, endelea kujenga makanisa, Mungu atakubariki sana. Hiyo ndio kampeni ya kujenga makanisa, ripoti yake katika mwezi huu wa 8 kama ambavyo umeisha, tunavyoingia mwezi wa 9. Hayo ndio ambayo yamefanyika kwenye baadhi ya makanisa ambayo tumeweza kuyafikia, na kwa pesa ambayo imepatikana mpaka tunafunga mwezi wa 8, kiwango ambacho kimepatikana katika kampeni yetu ya kujenga makanisa ni pesa za Kitanzania zisizopungua 415,000 za Kitanzania. Hizo ndio pesa ambazo zimepatikana katika kampeni yetu ya kujenga makanisa katika mwezi wa 8 mpaka tunafunga mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Kwa hiyo 415,000 imepatikana na ndio imeenda huko katika, kama ambavyo nimekujuza, makanisa mbalimbali tumeweka huku na huku. Endelea kutoa pesa yako kwa ajili ya ujenzi wa makanisa, na namba maalum kabisa ya kutuma pesa M-Pesa Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa makanisa kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa ni hii hapa. Yaani itaje, kama uko na kalamu na karatasi hapo unaweza ukaiandika. Kwa wewe ambaye unasikiliza, kwa wewe ambaye unatazama pia itatokea kwenye runinga yako hapo. Namba ni kujumlisha 255 762 841 734. Kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ndio namba ya M-Pesa Tanzania maalum kabisa kwa ajili ya kujenga makanisa. Ukituma pesa hapo unaweza ukaitafuta pia hiyo namba kwenye WhatsApp tunapatikana, ukatuma ujumbe wako kwamba nimetuma mchango wangu, ama ukatuma ujumbe wa kawaida hapo. Mungu atakubariki sana. Lakini pia ipo namba ya Kenya, namba ya Kenya ambayo pia tunaitumia kwenye hii kampeni. Lakini ukitumia hiyo namba ya Kenya hakikisha kabisa kabisa unatuma ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp, itakuwa rahisi zaidi. Ukisave hiyo namba ukatuma kwenye WhatsApp, itatufikia, ujumbe utatufikia na itakuwa imeenda ilipokusudiwa. Namba ya M-Pesa Kenya ni kujumlisha 254, yani +254, kujumlisha 254 11 38 44 735, +255 +254, yani yenyewe ni kujumlisha 254. Hiyo ni country code ya wapi? Ya Kenya. Kwa hiyo ni +254 11 38 44 7 35, kujumlisha 254 1138 44735. Hiyo ni M-Pesa Kenya, ni Safaricom hiyo. Usione hivyo namba ukaona labda imekosewa, imepungua. Hiyo ni namba kabisa ya Safaricom, na yenyewe haianzi na 07, yenyewe inaanza na 01. Kwa hiyo kama unataka uanzie kwenye 0, ukiachana na hii country code, unaweza ukaanzia na 011, ndio ukaja hiyo 38 44 7 35. Kwa hiyo ni 011, ama unaweza ukaanza na +254. Namba hiyo, namba zote zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Kwa hiyo tumia hizo namba kwa ajili ya kujenga makanisa, na tukushukuru sana wewe ambaye umeendelea kujenga, umeendelea kutumia hizo namba kwa ajili ya kusupport. Mungu akubariki sana. Salamu za kujenga makanisa tunamaliza hivyo. Sasa tunaenda kwenye salamu nyingine ambazo zinabidi zikufikie hapa. Salamu ni kwa ajili ya supporters. Promover TV huwa tuna supporters, tuna wale partners, wale watu ambao wamekubali kwa hiari kabisa kuisupport Promover TV, kutusupport katika michango mbalimbali, katika kutuwezesha kwenye kuendelea. Kama unavyofahamu, sisi ni online TV ambao kiuhakika hatuna mdhamini, hatuna mfadhili, hatuna hawa sponsor tunaita, ambao wataleta matangazo, vitu kama hivyo. Tumeamua kufanya kwa utukufu wa Mungu. Akipatikana sawa, karibuni sana wadhamini na wafadhili, lakini kwa sasa hatuna. Kwa hiyo tunapokuwa na supporters, watu ambao wanakuwa wanatuma sadaka zao kila mwezi ama kila wakati, inatusaidia sisi kufanya kazi zetu kwa uzuri kabisa, ili tuendelee kuleta shuhuda, masuala ya Injili na masuala mengine kwa ujumla wake kama ambavyo unayaona kupitia Promover TV. Kwa hiyo usichoke kusupport Promover TV kwa sadaka yako. Namba zetu ni hizi hapa za kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuisupport Promover TV. Kabla sijataja nambari, hebu acha nikupatie ripoti ya kile ambacho kimefanyika katika mwezi mpaka mwisho wa mwezi wa 8 huu ambao umeisha. Pesa ambayo imepatikana katika michango yetu. Tunayo magroup maalum kabisa kwa ajili ya kusupport, na wengine wanatuma hawapo kwenye magroup, wanatuma tu kila mwezi na kila wakati wanapopata pesa wanatuma sadaka. Tunakubali na tunashukuru sana. Namba ya nikimaanisha kiwango cha pesa ambacho kimetumwa ni 275,000, 275,000 za Kitanzania ndio ambayo imepatikana. Kwa hiyo tukushukuru sana sana wewe ambaye umeweza kunyoosha mkono wako na kusupport katika mwezi mpaka tunafunga mwezi wa 8. Na wale ambao wanatuma, kuna wengine ambao huwa wanatuma kila mwisho wa mwezi, mbarikiwe sana. Wengine wanatuma miezi mitatu zaidi, wengine wanatuma kila siku, na hakuna kiwango, hakuna kiwango. Ni pesa yoyote ambayo unaipata na unawiwa kuitoa kwa ajili ya Promover TV, tunakukaribisha sana. Toa pesa yako na Mungu atakubariki sana. Namba za kuchangia Promover TV ili kutuwezesha kwa ajili ya kuifanya hii kazi na kuenda maeneo mbalimbali. Namba ni hizi hapa. Wacha nizitaje namba za kusupport Promover TV. Naanza na M-Pesa. M-Pesa Tanzania ni kujumlisha 255 766 294335. Kujumlisha 255 766 294335 M-Pesa Tanzania. Lakini pia tunayo namba nyingine ya Airtel Money Tanzania. Airtel Money Tanzania. Namba ni kujumlisha 255 784 074 462. Kujumlisha 255 784 074 462. Hizo ni namba mbili za kuchangia kutoa sadaka yako kwa ajili ya Promover TV. Lakini pia unaweza ukatumia ile nambari ya Kenya, ambayo nimeitaja awali kwenye kujenga makanisa, pia inatumika huku kwenye kusupport Promover TV. Na kikubwa tu ni kwamba ukituma kwenye hii namba ya Kenya, hakikisha tu unatuma pia ujumbe mfupi kwa WhatsApp kwamba nimetuma kwa ajili ya kusupport Promover TV, ama pengine nimetuma kwa ajili ya kujenga makanisa. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Nambari ya M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 11 34, no, naomba nirudie hapo. Kujumlisha 254 11 38 44 735. Kujumlisha 254 11 38 44 735. Hiyo ni namba ya M-Pesa Safaricom Kenya. Tumia hizo nambari na Mungu akubariki sana. Asante sana wewe ambao umeendelea kutusupport, kutushika mkono, hata kwa maombi, hata kwa kushare pia link. Kama hivi ukipata link unashare, unasambaza kwa watu wengine, inakuwa baraka kweli kweli. Asante kwa kufanya hivyo, tunakupenda sana na tunakuombea sana kwa sadaka yako.
Ubarikiwe sana. Salamu nyingine tukiachana na supporters, salamu nyingine ni kueleze tu machache kile ambacho kimefanyika. Tumekuwa na ziara nyingi sana katika mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 8 tunapoingia mwezi wa 9. Baada ya kutoka Burundi ilikuwa mwisho kabisa ya mwezi wa 7. Uliangalia ile ripoti ya mwezi wa 7 tulikueleza tulitoka Burundi mwisho kabisa wa mwezi na tukawa tumeenda Malawi mwanzoni mwa mwezi wa 8 huu Agasti. Mwanzo wa mwezi Agasti tulikuwa Malawi na tumekaa huko mpaka mwisho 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 hivi ndo tukawa tumeweza kurejea. Tulikaa kule kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo tumeenda Malawi kule, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela na tumefanya mkutano kule, mkutano mkubwa kambini Dzaleka Malawi kule, na kwenye kambi ya wakimbizi pale tumefanya mkutano mkubwa. Kwa neema ya Mungu tumemaliza salama kabisa na tumeweza kurejea Tanzania tukiwa salama, na mchungaji Katekela pia amerejea tukiwa naye kwenye timu yetu, yuko salama kabisa. Mungu ni mwema kabisa, na tunashukuru sana watu wa Malawi kwa kutupokea na kutukarimu, kutukaribisha. Tumekaa pale kwa amani kabisa mpaka tunaondoka. Tunawashukuru sana sana. Lakini pia kwenye mwezi huu wa 8 kulikuwa na ziara fulani kule Iringa, kule Ipogoro. Aha, kuna mambo yalifanyika mazuri kabisa kule, tukiwa na mchungaji Amieli Katekela. Kuna mkutano ulifanyika kule, uliisha salama kabisa. Wewe ambaye unafuatilia Promover TV bila shaka umeona hayo matangazo kutoka huko Iringa. Kama haujaona, yote yapo kwenye Promover TV. Kama unashindwa kuyapata, tutafute kwenye WhatsApp, tutakutumia link ili uweze kufuatilia na uone kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi yanakuja baada ya hapo. Kuna nilikwambia habari za Katoro kule Katoro, bila shaka umeona pia tukiwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Kuna baadhi ya mikutano ibada zilikuwa zinafanyika kule Katoro. Tumeleta ibada hizo, tumeleta semina hizo na tutaendelea kuzileta kadri muda unavyoruhusu. Na Mwalimu Glorimina anakusalimia sana kutoka kule Katoro. Sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya Singida. Singida kuna jambo kubwa kabisa ambalo mwalimu ameliandaa. Ni kongamano kwa ajili ya mtoto wa kiume, kongamano la kuombea mtoto wa kiume litafanyika pale Singida. Wewe ukae tayari tu ndani ya mwezi huu wa 9 unavyoanza na mwezi huu wa 10, kaa tayari, tutakueleza. Lakini kama unamfuatilia Mwalimu Golimina, bila shaka umeanza kuona matangazo akielezea kuhusu hilo kongamano ambalo litafanyika huko Singida. Na watu wa Singida mkae tayari kabisa kabisa, itakuwa kongamano kubwa kabisa kwa ajili ya maombi ya mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni lini na itafanyika wapi, Singida eneo gani, itakuwaje? Endelea kufuatilia Promover TV, utafahamu mengi zaidi na zaidi. Kuna mambo mengine mengi ambayo yatafanyika hivi karibuni, mwezi wa 9 huu ambao tumeingia na mwezi wa 10. Kuna mikutano ya Injili itafanyika Singida, itafanyika pia Mwanza. Mchungaji Katekela anategemea kuwa na mkutano Mwanza na maeneo mengine mengi. Tutaendelea kukueleza, weka tayari, kaa karibu na Promover TV na wahubiri wengine wengi watakuja, na kupitia Promover TV tutaweza kukuonesha hapa hapa. Kwa hiyo kuna safari tunazitegemea na mwezi huu wa 9 pamoja na wa 10 kwa nje ya Mwanza, Dar es Salaam na maeneo mengine. Mkae tayari tu kwa sababu kuna vitu vinakuja, kuna vitu vizuri vinakuja. Lakini pia kunayo safari kubwa kabisa ambayo tumekueleza. Hii ni ripoti ya pili tunakueleza kuhusu safari ya kuelekea USA pamoja na Canada na pamoja na Australia. Promover TV pamoja na mtumishi Amieli Katekela tunayo hii tour hii, safari hii ambayo tunaelekea huko ugaibuni huko USA tour na Canada pamoja na Australia. Tutakuwa huko kwa miezi kadhaa kwa ajili ya hii tour ambayo tumeitangaza. Na tunaenda lini hapa, kwenda lini inategemea na kitu ambacho tulikueleza kwamba Pesa. Pesa inapelea kwa ajili ya maandalizi, visa pamoja na masuala ya usafiri. Bado tunapelea kidogo kwenye hilo eneo. Wenyeji wapo ambao wako tayari kutupokea, lakini wametuomba tusaidiane katika eneo hilo. Ndipo na sisi tumekuja hapa tukakuomba kwamba ushirikiane na sisi kwenye eneo hilo ili uwezeshe hii safari ya kuelekea huko nje mbali kwa ajili ya kupeleka injili huko. Kwa hiyo mchungaji Katekela anakusalimia katika hili, anakutumia salamu akiendelea kukusisitiza pia kwamba chonde chonde, tunaomba sana mchango wako, tunaomba mchango wako, tunaomba sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha safari hii ambayo tunategemea tutaifanya mwisho wa mwaka huu ama mwanzoni mwa mwaka 2024, 5 itakuwa 25 sasa. Kwa hiyo endelea kutuma sadaka yako, kwa sababu bila kufikia kiwango fulani cha pesa hatutaweza kwenda kwenye hii safari. Pesa ambayo imepatikana mpaka sasa hivi, mara ya mwisho kwenye ripoti ya mwezi Julai nilikueleza kwamba imepatikana dola 1,000, dola 100 kumlazi, dola 100, na mpaka sasa ipo hiyo dola 200 mpaka tunaingia mitamboni hapa mwezi huu wa 8 ambao umeisha kuingia mwezi wa 9, pesa ambayo imepatikana ni dola 200 out of dola 4,000. Dola 4,000 inatakiwa. Dola 4,000 inatakiwa, lakini ipo dola 200 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo chonde chonde tuma mchango wako ili tuweze kufanikisha hii safari, kwa sababu ni ziara muhimu sana, ziara ambayo tumekubaliana, watu mbalimbali mmekubali kabisa kwamba tuenda katika ziara hii. Kwa hiyo hebu tuma sadaka yako. Watu wa Australia, Canada, USA, mtume. Na wale ambao mnahitaji tufike katika majimbo hasa USA, wale ambao mko tayari kwa ajili ya kwamba mtumishi Katekela aweze kufika huko kwa ajili ya Injili, hebu wasiliana na sisi mapema ili tunapoenda kuomba visa na tunapoweka katika orodha ya safari yetu tuwe na ratiba kamili kabisa kwamba kuna jimbo fulani wamehitaji na jimbo hili na jimbo hili. Mpaka sasa hivi uhakika wa jimbo ambalo tuko nalo ni majimbo mawili tu ambao tuna uhakika kwamba huko ndo tunaenda. Kwa hiyo kama kuna majimbo mengine ambao mnahitaji kule USA, yeye mchungaji Katekela aweze kufika, tafadhali sana hebu toa taarifa mapema ili tuweze kuweka kwenye mpango kazi hapo mapema kabisa kabla hatujaanza hata safari, na itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo wote ambao mko nje na mnahitaji ziara hii, tafadhali hebu toeni pesa, na sio lazima watu ambao mko huko tu, hata Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wapi, Singapore, popote kule ambako unaipata Promover TV, changia, kwa sababu tukienda kule tutarusha live kwenye Promover TV. Kwa hiyo hawataona tu wale walioko maeneo hayo, bali wataona na kwingineko. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuchangia, changia sana. Namba yetu ya kutuma mchango wako M-Pesa, naomba niitaje. Hii ni namba maalum kabisa ambayo ni ya mratibu wa safari hii ambayo tumemchagua kwa ajili ya ukiwa na hii namba ukitafuta kwenye WhatsApp una maswali yoyote ukipiga hapo utajibiwa. Unahitaji pia upo kwenye jimbo huko USA, unahitaji pia tukuweke kwenye orodha ya hii tour, pia ukitumia hii nambari utapata majibu yote. Namba ni ya M-Pesa Tanzania. Tumia hii namba kwa mawasiliano, lakini pia kwa sadaka yako tu. Ni maalum kwa ajili ya sadaka na maswali kuhusu ziara tu. Namba ya M-Pesa Tanzania kujumlisha 255766637 238, kujumlisha 2557666 7238. Naomba nirudie, +255 7 666, yani ni 666, alafu inakuja 37, yani 37 23 8, +255 7 666 37 28 23 8, mwisho ni 8 8 hapo mwisho. Sawa, tumia hiyo nambari na Mungu atakubariki sana. Ziara hii itafanikishwa na wewe pamoja na mimi na kila mtu ambaye ana mapenzi mema Na anahitaji kabisa injili hii iweze kufika maeneo hayo. Tumeenda maeneo mengi sana, tumeenda vijiji vingi na mtumishi wa Mungu Katekela, tumeenda maeneo mengi sana tangu ambapo tumeweza kumtambulisha kwako kwenye Promover TV. Lakini pia kati ya maeneo ambayo watu wameuiwa sana ni hawa wanaoishi nje, yani wa Afrika ama watu ambao wametoka Afrika wanazungumza Kiswahili, wanaishi nje ya Afrika, wanatamani sana tuweze kufika huko. Kwa hiyo baada ya miaka mingi ya vuta ni kuvute, watu wanatamani twende, tumeamua kwa ruhusa kabisa ya Roho Mtakatifu kwamba tuanzie katika hizi nchi USA, Canada na Australia. Kwa hiyo kwingineko tutafika, lakini na vijiji vingine vya Tanzania tutafika. Maana orodha ni kubwa sana ya maeneo ambayo tunatamani kufika, lakini kwa sasa tutafika huko, lakini hiyo haimaanishi hatutafika sehemu nyingine. Tutafika vijijini. Kuna mikutano ambayo tunaiandaa sisi kama sisi na mtumishi wa Mungu Amiel Katekela, na kuna mingine ambayo ni ya mialiko na tunafika kote huko. Barikiwe sana. Salamu za mwisho wa mwezi Agosti zitaishia hapo kwa siku ya leo. Hizo ndio salamu ambazo nilitaka niweze kukufikishia, na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kukaa hapo kwa ajili ya kufuatilia salamu hizi, kipindi cha salamu za Promover TV za mwisho wa mwezi Agosti 2024. Salamu hizi zinaishia hapo. Nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa kufuatilia, na tafadhali tukutane katika ripoti nyingine ya mwisho wa mwezi Septemba 2024. Kwa hiyo tukikutana kwenye kipindi kingine kama hiki kitakuwa ni cha salamu za mwisho wa mwezi Septemba 2024. Leo tutaishia hapo. Nikushukuru sana kwa muda wako, nikushukuru sana kwa uvumilivu wako, kwa kutazama. Umetumia muda mrefu ukifuatilia hapa, lakini ni kwa utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kukupatia taarifa na salamu hizi ambazo naamini ni muhimu sana sana sana. Asante sana kwa kufuatilia. Nashukuru wote ambao wamewezesha kipindi hiki kukufikia hapo popote pale ulipo, timu nzima ya Promover TV, crew yote. Mimi hapa ni Jacktan Msafiri kwa niaba ya wote wote wote, akiwemo cameraman David Robert na wengine wote ambao wamefanikisha. Mimi nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Endelea kufuatilia Promover TV kwa ajili ya vipindi vingine vizuri vinavyofuata na vipindi vipya vitakuja hivi karibuni. Endelea kukaa hapo hapo na hakikisha una subscribe, una like, una comment na una share link mbalimbali kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki sana. Mpaka wakati mwingine, kwa leo niseme bye bye, shalom shalom, uwe na siku njema. Bye.
Jenga Makanisa na Promover. Ndiyo, Jenga Makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogast Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga Makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.